Maafisa wa polisi katika kaunti ya Taita Taveta katika taifa la Kenya wameanzisha uchunguzi kuhusiana na kisa cha dawa za kuongeza nguvu yani Viagra kuwekwa katika tenki la maji na kusababisha tafrani. Kwa mujibu wa vyanzo, vijana 17 wote wakiwa ni wa kiume wa kuanzia kati ya umri wa miaka 15 hadi 50 waliokuwa wamehudhuria ibada ya asubuhi katika kanisa hilo ambalo limehifadhiwa jina lake, inadaiwa kuwa walianza kuonesha tabia za kushangaza pale ambapo walipokuwa wamekunywa maji yaliyokuwa katika tenki hilo. Mmoja katika wale ambao wamekumbwa na mkasa wa kunywa maji hayo ambayo hakuwa anajua kama alikuwa na dawa hizo, Elvis Mdindi mwenye umri wa miaka 39, anasema kwamba alianza kujisikia joto na hali isiyokuwa ya kawaida, wakati huo akili yake ikihama kabisa kutoka katika kusikiliza mahubiri yaliyokuwa yakitolewa na pasta aliyekuwa katika kanisa hilo, huku akili yake sasa ikianza kuwaza tendo la ngono. Polisi katika eneo hilo wanamtaja bibie Tracy Fadhili kuwa huenda akawa anahusika na tukio hilo, kwa kuwa baadhi ya watu walimshuhudia akiwa katika tenki hilo na akifanya kile ambacho alikuwa akitilia shaka. Habari zaidi zinasema kwamba vijana hao 17 wote walijikuta wakionyesha tabia za kushangaza, hali ambayo ililazimu wapelekwe katika hospitali iliyopo karibu na eneo hilo huko huko Taita Taveta, na baada ya kufanyiwa vipimo vya sampuli ya damu zao vikaonyesha kuwa kulikuwa na chembechembe ya vidonge vya kuongeza nguvu za kiume, yani Viagra. Unazungumziaje kuhusiana na hiki kisa? Nini maoni yako kuhusiana na hili? Kwa sababu bado haijafahamika hasa nia na madhumuni ya huyu bibie ilikuwa ni nini hasa, kuchanganya maji kule alafu mabwana wakanywa bila wao kujua. Labda kuna mtu alikuwa anamkomoa, sielewi. Tuweke komenti yako hapo chini na sisi itatufikia. Mimi ni Harith Jaha.